Ni Jumatatu ya tarehe 1 mwaka 2023 ikiwa ni mwezi wa 5. Lakini kama wewe ni shabiki wa Yanga, leo sio tu Jumatatu ya tarehe 1 mwezi wa 5, leo ni siku ya wafanyakazi, lakini ni siku ya kusherehekea nusu fainali, kutinga nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Ni nani ambaye alitegemea? Nani alikuwa anajua? Ni nani aliiona Yanga kama itafika nusu fainali? Lakini nusu fainali hii hapa Yanga wanayo mkononi. Tunasema kombe tunalo au hatuna? Tutakuja kuizungumza ndani ya Sports Gear leo hii. Mimi ni Justa Julius, ambao tunakutana hapa hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tukizipuzi ligi ya kali za moto za kimichezo. Kwa heshima ya siku hii ya leo, kwa heshima waliotupa wana Yanga, nikaona si mbaya na ni lazima, yani leo ilikuwa ni lazima niwe na hizi jezi ambazo zinamelemeta hapa ndani, yani hizi rangi za kuwakawaka, leo ilikuwa ni lazima kuwepo kwenye Sports Gear. Gelegele na mwalimu, kwema za nusu fainali
Kwema. Za nusu fainali nzuri, tunapumua kinusu fainali, nusu fainali tu.
tuna ndio nataka niulize, tunavuta hewa moja? Yani hii hewa tunavuta si ndio mnavuta Yanga?
Yaani ndio ujue kwamba maisha yako fair sana. Yaani ulioko nusu fainali unavuta hewa ya pamoja na wale wa robo fainali, sijui wa wapi huko. Mna share. Ah, jamani, ila tunapunjika. Tumepambana bwana.
Kuna namna tunatakiwa tuongeze.
Itakuwa tuangalie ka namna wa nusu fainali.
Ikiwezekana tuwekee simu natembea nazo juu mpate hewa safi.
Pwetelea, pwetelea, pwete. Akikuona tunajua huyu wa nusu fainali.
Bwana we.
Kuna kuwa na kautofauti kidogo.
Mwalimu.
Ndugu yangu, niambie mzee baba.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Unajisikiaje?
Kwanza kwa kipekee niwashukuru TV kubwa kwa kutupa mwaliko. Na jambo lingine la msingi kuliko yote, sisi wana Yanga hatuna jambo dogo. Kitu kifanya vizuri tunajipongeza. Keki hapa ya nusu finali.
Kuna mzigo mmekuja nao, mmetoka wapi kwanza?
Ya nusu finali.
Maana ya nusu fainali. Kwa hiyo maana hii haijaanzia hapa hii.
Ndio maana.
Sasa hii keki tulikuwa kuna watu pale Kariakoo, wakali wa Kariakoo wanaitwa Street pale. Watuambia twende tukale keki tukafurahie hatua ya nusu finali, kwa sababu hakuna timu yoyote katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo imeingia nusu finali kombe la shirikisho tongea kuumbwa. Sasa akasema twende tukajipongeze. Tukaenda pale na keki na ndugu zangu na familia yangu hapa tukasherekea.
Na keki niliona ilivyokuwa ilikuwa kubwa.
We, sio hapa tunasinzia sinzia mpaka tumevimbia.
Sisi na jambo dogo.
Mchezo nini? Famasiara. Sisi hao.
Sawa.
Nyie hao
Si zao
Young
bwana.
Afrika.
Africans, kama unaumia, umia sasa, umia, umia wewe.
Kula chuma iko.
Bwana we, ndo mnaenda hivyo sasa hivi?
Kula chuma.
Kula chuma hicho wewe.
Sasa hivi ndo staili ya kula chuma.
Kula chuma.
Kula chuma hicho.
Basi sawa, sisi tuna gia moja tu kali na ya moto leo hii tunaenda kuipull, na mimi basi nikwambie tu kula chuma hicho. Tunaipull gia ya kwanza leo hii tukizungumza Yanga, tunaizungumza nusu fainali, tunaizungumza kombe la shirikisho barani Afrika. Kama unavyotazama hapa sasa hivi keki tumeitoa, lakini baadaye itabidi niondoke na kipande changu kimoja cha maana tu na mimi nikasherehekee nusu fainali na kufunguliwa tawi ambayo imetoka kufunguliwa leo hii. Hebu tuanze kuizungumza namna ambavyo Rivers ilikuwaje kuwaje, yani urahisi au ugumu wake ulikuwa wapi kwa Rivers tangu mnakutana naye Nigeria mpaka hapa alivyokuja Tanzania, mwalimu?
Sasa tunazungumza Rivers United ambao kwa nchi za magharibi ukiacha ASEC ambao anashindana mashindano makubwa ni Rivers, ndio kama mwakilishi. Rivers kwa ukubwa wake na kila mtu afahamu Tanzania hii. Rivers alicheza na Wydad pale katika uwanja wa nyumbani kwao. Wydad alipiwa chuma mbili pale, ambao baadaye Rivers akatolewa baada ya kipa wao dakika 30 kule Morocco kutolewa, wakapigwa chuma 6. Kwa Rivers wakapata bahati kwenda kombe kubwa barani Afrika, kombe la CAF, wakachanga kata zao wakaenda robo finali. Sasa mechi ya Rivers kule kwao, na bahati nzuri hatukuzungumza, akili ya Nabi, maarifa ya Nabi, aliwasoma Rivers. Rivers walikuja na mtego fulani ambao waliangalia mechi ya Yanga na Simba, wakaangalia wakasema, kumbe hawa Yanga wanakuja kikosi namna hii, ambao kikosi cha Yanga karibia wachezaji watano ambao wacheza na Yanga na Simba kule mechi ya Rivers hawakucheza.
Hawakucheza.
Na bahati nzuri Profesa Nabi Akaanza na 3-5-2, yani mabeki watatu, viungo watano, washambuliaji wawili. Shavu la kulia kama nakumbuka kule alikuwa nani? Alikuwa Dickson Job, katikati Baka afu na Mwamnyeto. Alafu Shabani Juma akaanza mstari wa kati. Alafu huku pembeni akaweka Lomalisa mstari wa kati. Si unaelewa? Nyuma yani Kilibangala, alafu aka na Mudathiri, umeelewa, alafu na Faidi Musa. Ukichukua Lomalisa na Shabani Juma na wale watatu unapata 5. Alafu mbele akaweka double strike mbele ambao ni Aziz Ki pamoja na Mayele, ambao ni mfumo ambao duniani kote ukiwa ugenini watakuwa mfumo namna hiyo. Baada ya kuona Rivers na mapungufu yake, akaenda vyumbani, akabadilisha kodi mpya, akaja na 4-4-2. Baadaye akamtoa nani? Akamtoa Lomalisa, akamuingiza Kibwana. Baadaye pembeni kwa Shabani Juma akatoka, akachukua Dickson Job, akachukua shavu la kulia, katikati pale akamuingiza Dr. Aucho, na mbele akabadilisha akamuingiza Moloko, akamtoa Faidi Musa, si unanielewa? Baadaye akamuingiza Tuisila Kisinda. Mechi ikawa imeishia Nigeria. Tukaja Dar es Salaam. Tukasema shughuli yao jamaa imeisha. Dar es Salaam mwezi wa 5, dada Justa nataka uelewe, tuna mechi 5 ngumu ambazo za kuamua ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA na ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Sasa kama jana watu wengi ambao wenye maarifa machache hawakumuelewa Profesa Manager Nabi. Akaamua kufanya network reflex, yani watu kuwapumzisha miguu yao wapumzike. Kwa mfano, ndio yani huo ndo akili za Nabi.
Na huo ndio ubaya uzuri wa Nabi.
Yani namba 2 akampa Dickson Job, namba 3 akampa Kibwana. Si umeelewa? Wakati kule Rivers kule Nigeria alimpa namba 2 Shabani Juma, namba 3 Lomalisa. Kwa Shabani Juma na Lomalisa wakapumzika. Namba 6 za Yannick kule, lakini namba 6 jana akamweka Dr. Aucho, Yannick akakaa benchi. Si unaelewa? Mbele kuna Kennedy Musonda hajacheza. Kule amcheza Kisinda akamchezesha na Moloko. Moloko akaingia kipindi cha pili, alafu Super Ben Morrison akaanza. Kwa mara ya kwanza striker Clement Mzize anaanza.
Yeah.
Watu wote wanashangaa.
Yeah.
Huyo ndo Profesa Meneja Nabi. Kaamua mechi, tumepata matokeo, tumeenda nusu finali. Nusu finali hii tuweke kumbukumbu sawa. Timu ya kwanza tongea anzisho mashindano kabingwa na shirikisho. Timu ya kwanza kuingia nusu finali kabingwa ni Yanga mwaka 1998. Timu ya kwanza kuingia nusu finali shirikisho ni Yanga mwaka 2023. Na hii inakupa challenge Justa. Wewe ni mwandishi mkubwa. Nenda TFF mwaka 98 kulikuwa kuna makundi mawili. Kwanza kwa na timu 42. Umeelewa? Baada ya mchujo zikabaki timu 8. Kundi A na kundi B. Kwa kila kundi A wa kwanza anaenda kucheza finali na kundi B anaenda kucheza finali. Kwa maana yake Yanga kwa kuna kundi A ambao timu 4 ambao tuna timu kama nusu finali. Na hata CAF wenyewe walipa barua TFF wakatem kama nusu finali.
Okay.
Kama nyie hamtaki basi yeye tunaita nane bora ambao ni robo finali. Kwa timu ya kwanza kucheza robo finali ni Yanga kabingwa. Madunduka miaka 4 wakajaribu robo finali. Miaka 4 na madunduka robo finali ameenda. Lakini ya kwanza kuanzia kabingwa ni Yanga. Na kwanza kucheza nusu finali shirikisho ni Yanga. Kwa Yanga ndo baba ya historia ya mpira nchi hii. Kwa Yanga ndo anaamua mpira wa nchi hii. Na tumesema msimu huu keki ya Afrika ni lazima tugawane. Tushachoka, wakubwa National wanaikata, Mamelodi wanaikata, na sisi kama wakubwa wa nchi ni lazima tuikate keki ya Afrika. Yaani mtake msitake, msimu huu ni lazima tuikate keki ya Afrika.
Hivi Nabi alivyokuja na Clement Mzize jana kwenye striking, wewe ulifikiria nini?
Kwanza kwa sababu
Yaani kitu gani kilikuja akilini pale uliona kikosi pap Mzize huyu hapa?
siku zote, kwa sababu Profesa Nabi mimi niseme huwa ana surprise. Surprise yake ambayo unakuta mashabiki wengi kwa mtazamo huwa tunataka tufurahi tu. Tulishafurahi ila hatuangalii mbele kuna nini. Kwa hiyo wengi tunakuta tunapata mshtuko kwanza. Kisha shtuka, lakini baadaye kinachokuja kutokea ndio kinakuja kufurahisha zaidi, ambacho furaha inakuwa inadumu. Kianzia hata kwenye mechi, nirudi nyuma kidogo, kwa hawa Rivers. Kabla sisi ya kucheza nao, tulicheza na hawa watani zetu. Jinsi tulivyocheza ile, na maana Profesa Nabi anakuwa na password zake. Mashushushu walikuwepo. Aidha wao wa kwao wao wenyewe wa Rivers au wa kukodiwa wale wa pembeni pembeni wale.
Rivers.
Hata nisipotaja Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba, washajijua. Kwa hiyo walikuwepo hapo, wanachukua data zile, kumbe anacheza hivi hivi na hivi na hivi.
Kwa wakachukua wakaondoka na faili lile walilocheza kwenye dabi, wakaenda nalo kwao kule. Profesa Nabi anaingia kule, anaingia na password zake zingine. Wanashangaa mwisho wa siku kasoma mchezo, kaona kumbe weupe tu nimalize mechi huko huko. Mechi imeshaisha. Wengi tulikuwa tunategemea huyu tumeshampiga mbili kule. Sasa huko tumshindilie tena tumshone goli 5, 7, 8, lakini nusu finali bado tayari umeshavuka. Bado una michezo mingine migumu ambao hata ni migumu kwa heshima ya soka tuseme. Ila ni miepesi kwa kikosi tulicho nacho.
Kiuhalisia ni mepesi.
Kiuhalisia kwa kikosi tulicho nacho sisi.
Kweli? Yaani kwenye nusu finali sasa.
Kwa kikosi tulicho nacho Young Africans na kocha wetu ni mwepesi. Kwa sababu yeye anajua kusoma mpinzani kajaje, nifanye nini, na ni mwepesi wa kubadilisha mchezo tofauti na ulivyoanza. Ndio maana sasa kule tulikuwa tumeshamaliza, tumeshaingia nusu finali hii hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa pesa mawili. Yaani mimi nipigwe goli la kwanza nipo tu, la pili, la tatu.
Upo tu. Upo tu.
We nani? Kwa hiyo yeye alichokifanya ndio hivyo, password zote anakuwa nazo yeye, anajua anafanya nini kwenye mchezo gani. Wale waliopumzishwa ukiangalia bado tuna michezo ya muhimu, ligi kuu, kuna Azam Federation hiyo hiyo, Adam Federation, Adam
FA
Anza.
tajaza nafasi zilizoachwa wazi. Azam Federation hiyo, tukimaliza hapo bado tutakuwa tutetee kombe letu la ligi kuu. Haya, ukiangalia michezo ya kimataifa hiyo, au nani,
Marumo Gallants.
au Marumo,
Masauza hao.
waje tu, kwa sababu sisi ujue tunapoizungumzia Yanga katika mashindano haya, yani sisi target yetu ilikuwa ni kule kule walikotoka wakina fulani, wakina Robo FC. Wala kina Robo FC wao walikuwa kule yani kwa bahati bahati tu wapo tu wao wanachechemea chechemea.
Target ilikuwa ni klabu bingwa.
Sisi ndio ilikuwa target yetu. Huku tumekuja huku, inamaanisha kwamba hili kombe ni la kwetu sasa, kwamba chance iliyobaki ni kulibeba kombe hili, na ndipo heshima yetu ya kama mabingwa wa kihistoria wa nchi hii itaendelea kudumu. Na ninawaahidi tu watani wetu, wapinzani wetu, mtatusamehe. Tunajua kushangilia, tunajua kukera pia.
Unajua kukera pia.
Mtuvumilie, hakuna namna.
Na huo ndo wakati wenu. Sasa usipokera sasa hivi mtakera lini? Hivi Nabi anavyobadilisha kikosi kila leo. Yaani Nabi kikosi chake hakitabiriki. Hii haiwezi ikawa ikamkosti kwenye mechi baadhi.
Kwanza lazima tukubaliane, Nabi anajua, yani sifa ya kocha duniani kokote lazima hakikisha mchezaji kiwango kina improve, ndio sifa ya kocha. Baada ya kiwango kuimprove, hakikisha timu inakuwa na chemistry. Yani Nabi uchawi wake, mbinu zake. Kwanza wachezaji wengi viwango vya Yanga, wamekuja Yanga viwango vime improve. Yani yeyote, yani leo usishangae Diarra akacheza striker na akawa mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara. Yani leo usishangae Ninja akadaka na akawa kipa bora ligi kuu Tanzania bara
Haipingwi.
Chini ya Nabi hiyo.
chini ya Nabi, kwa sababu Nabi anakubadilisha. Kuna mtu ambaye alikuwa anaamini hapa, ni nani ambaye anaamini kama Clement Mzize anaweza kaanza pale mbele? Hakuna.
Naitafuta nusu finali.
Si unaelewa? Hakuna mtu ambaye kwa anaamini leo Lomalisa alivyokuwa anaanza, si ndio? Sote mlimkataa waandishi. Lomalisa hakuna beki namba 3 soba ni Afrika duniani. Anamwaga maji, anatoa assist, anaanzisha, hakuna. Yaani ukiniambia ni nani tufanye compare. Hapa nishakuja mara mwisho. Nilisema barani Afrika duniani kwa sasa hakuna striker kama Fiston Mayele. Kwanza ndio aliongoza katika kombe la klabu bingwa hatua za awali kwa wafungaji bora magoli mengi. Hakuna aliyemzidi. Kuna kombe la shirikisho anaongoza yeye. Kuna ligi kuu anaongoza yeye. Sasa huyu unamfananisha na striker gani barani Afrika? Kuna wachambuzi wasema Peter Shalulile, nikasema tuweke kwa data. Yaani Peter Shalulile hana takwimu gani kumzidi Fiston Kalala Mayele?
Haya.
Hakuna. Ndio maana tukasema hiyo yote ni kazi ya Nabi. Yaani Nabi anakutengeneza hata kama kiwango chako ni kidogo, anakufanya uwe mkubwa barani Afrika na watu wanakuogopa. Leo Zadi Mayo Gift anaanza katika mechi kubwa ya finali. Anaingia kati, anazima, wote wanapoteana. Ni nani aliamini Baka? Yaani Baka katengenezwa ndani ya mwaka mmoja tukatengenezwa na Profesa Nabi. Anaanza Yanga na national team. Ni nani? Kwa hata leo Mamadou Doumbia, si ndio? Anaanza kutengenezwa.
Taratibu.
We Nabi. Yaani Nabi nakwambia jinsi hata we dada yangu akiamua kukutengeneza Kama hujui kucheza mpira pale Madunduka pale sikiliza, Madunduka pale akiamua kutengeneza we pale namba 9 unaanza Nabi.
Mayele huyo hapa. Madunduka. Ya?
Kuna kocha kama Nabi.
Nabi huyu kwa hiyo tunaweza tukasema
Sasa kitu kimoja, yani Nabi ambacho mimi naona kabisa, mimi na maono Chelsea wanaweza kumchukua Nabi. Kwa sababu nakwambia kweli Chelsea hawana kocha ambao mwenye type kama Nabi, mwenye kodi kama za Nabi. Alafu wanahangaika. Mimi naona kabisa, unajua mimi mtoto wa kwanza na nikiona huwa anakuaga kweli. Nisema nikuja hapa nimwambia hivi, hawa ndugu zetu wa TP Mazembe tuwapiga nje ndani. Akapigwa nje ndani. Na nilisema timu kubwa ambayo imebaki katika makundi yote ya shirikisho ni Yanga. Ni kweli tokea hivyo. Kwa mimi mtoto wa kwanza na maono kwa Nabi, baada ya kuchukua kombe la kubwa la CAF la shirikisho, baada ya kuchukua Super Cup la pili, Chelsea watamchukua.
Chelsea wanamchukua.
Sisi hao.
Kwa maana hiyo sasa tunaweza tukasema Nabi ni kocha bora ambaye Yanga amewahi kuwa nao. Yaani ni bora kuliko ambao wote makocha wamewahi kupita Yanga. Tunaweza tukamweka kwenye kundi hilo.
Yani so unamuza kama vigegele au mimi?
Exactly.
Na wote.
Of course, yani so Nabi. Nimeshuhudia Yanga ya mwaka 1969 inaenda hatua ya makundi.
Mwaka 1000 umeshuhudia au umesimuliwa?
Nimeshuhudia 969. Nimeshuhudia Yanga 1969. Nimeshuhudia Yanga 1970 inadhulumiwa na Asante Kotoko.
Bwana umesikia.
Sikiliza, nimeshuhudia ya mwaka 70 inadhulumiwa na Asante Kotoko, inaoshwa shilingi. Ambaye Asante Kotoko natoka hapo naenda kwa bingwa wa Afrika baada ya kumpiga National goli 3-1. Nimeshuhudia Yanga ya mwaka 1998 ambayo inacheza nusu finali kabingwa. Nimeshuhudia Yanga ya mwaka 2015 16 inacheza kombe la shirikisho hatua makundi. Nimeshuhudia Yanga 2018 ambayo inacheza hatua makundi kombe la shirikisho. Nimeshuhudia kwa macho yangu Yanga ya mwaka 2022 23 inaingia nusu finali. Hakika hakuna Yanga bora ambaye isha kutokea katika maisha yake yote kama Yanga hii. Hakuna kocha bora ambaye ametokea katika hali za Tanzania, iwe Madunduka, iwe timu yoyote, hata Yanga, kama Profesa Manager Nabi. Hakuna kiongozi bora wa mpira wa nchi wa vilabu kama Engineer Hersi Said ambaye ametokea katika mpira wa nchi hii. Hakuna tajiri wa mpira wa nchi hii ametokea kama Ghalib. Hawa wamefanya kazi kubwa katika Yanga kupeka hivi. Kipindi kile tunasajili na sisi tunaambia tafuteni wachezaji wakubwa, engineer anahangaika, anaenda Kongo, anaenda Zambia, anaenda wapi? Hii maana yake ndo matokeo yake. Ukiweka pesa, ukisajili wachezaji wakubwa, unapata kitu kikubwa.
Kikubwa.
Si umeelewa? Kwa maana yake ukiniambia Nabi kwa hali za Tanzania, sio Yanga tu, hakuna ambaye ametokea kama Profesa Manager Nabi.
Sasa kwa nini kipindi kile ambavyo mmetolewa klabu bingwa, kwa nini maneno mlikuwa mnatoa mengi sana ya kumwattack Nabi?
Kwa sisi kama Young Africans sidhani ila ile ilikuwa inatengenezwa. Kuna watu ukiangalia jezi zetu zilivyo nzuri, unajua kizuri cha wengi, kwa unakuta wanavaa jezi zetu
Wanavaa jezi.
Kwa maana kusema mtu,
ili kuleta ulaghai. Wakileta maneno yao ya ulaghai wanapandikiza ili kusudi tuchukulie mwanadamu sikaumbiwa hasira.
wewe unajua mashabiki wa Yanga wanajulikana?
Kwa mwisho wa siku watu watapaniki, labda uongozi vuruge, yani wavuruge vuruge tu ile amani
Mashabiki wa Yanga mnajulikana.
Sasa Jusa, hem tusaidiane.
ili Nabi aondoke.
Wewe umeona Vigegere anamnikia Nabi?
Eli wapi?
Au Mwalimu Yanga anamnikia Nabi? Au Godi Yanga? Au mtoto ni nani?
Saa ngapi?
Mashabiki wa Yanga wanajulikana. Yaani unamnamikiaje Nabi ambaye amekuwa kocha bora barani Afrika 2012 FC Lupopo anachukua kombe la shirikisho? Si unanielewa?
Sawa kabisa.
Unamwachaje Nabi ambaye kapeleka Miliki katua robo finali atoa makundi? Yaani udogo wake ni vipi?
Sawa kabisa. Na ndio maana mimi nikawa nasemaje, huwa nawaambia hata mashabiki wenzangu, na hii ni faida pia hata kwa hao Madunduka. Unapoanza kusema sijui kocha hafai, sijui nani, wakati wanapokuwa wanatangaza zile nafasi, bwana tunatafuta kocha. Kama ulikuwa wewe una nini ile fani ya ukocha, unasema si ungepeleka CV zako basi ukapewa ile ajira.
Hazi. Kwa nini CV?
Wakishasajiliwa ndo naanza kocha hafai, sijui. Wewe ungekuwa una hiyo taaluma ya ukocha, peleka CV zako upewe ajira, uifundishe timu.
Ufundishi timu.
Sasa watu wanagaramika, wanaleta makocha. Na ukumbuke kwa viongozi wetu sisi wa Young Africans, kila kiongozi unayemuona yupo kwenye nafasi ile hajakaa pale kwa bahati mbaya. Yaani kakaa kwenye nafasi ile ni kwamba anastahili kukaa pale. Ndio maana ukija ukiangalia kuanzia rais, Vice President, wajumbe, sijui matawi, mpaka ngazi za chini, unakuta kila mmoja anaitendea haki nafasi yake aliyopo.
Mwanasheria.
Kwa hiyo yote kwa yote, mimi niwaambie tu sisi kama Young Africans hatujawahi kusema eti Profesa Nabi hakuna, haipo na haitotokea.
Haipo.
Sisi ni muda wetu wa kula matunda. Tumehangaika sana, acha ituue, tulikuwa inakuwa tunatesa nayo kweli. Sasa ni muda wa kula chuma tu.
Kwa hiyo nusu fainali tunaingiaje kwa Marumo Gallants?
Kwanza sio nusu finali tunaingiaje?
Hatushaingia tayari.
Tushaingia nusu finali.
Tunaimalizaje fainali kwenda fainali?
Sasa nusu finali tutakuja hapa na jambo lako, kwa sababu nusu finali ni tarehe 10 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakuja hapa tutaambia Marumo ambaye imeanzishwa 2001 na Yanga ambaye imeanzishwa 1995, mafanikio ya Yanga na mafanikio ya Marumo, si ndivyo? Nyie waandishi mtapima yupi ni giant na yupi ambaye ni timu ndogo. Umeelewa? Nyinyi ndio mtapima kwa, lakini sisi tunasema nusu finali ataenda kumdharau Marumo. Kwa sababu tuko nafasi ya 14 ligi ya Afrika Kusini, tukamdharau. Yaani hata kuna bondia, yaani mtoto akikunja ngumi, akienda kuna ulingo, hata kama katoto, piga ngumi la leo, ngumi la shingo mpaka umuue.
Piga. Piga.
Si unanielewa? Sasa yule kajichanganya.
Ili mradi kaingia ulingoni.
Kashaingia ulingoni.
Piga.
Sasa huyu tunampiga nje ndani.
La.
Na kuhakikishia tunampiga nje ndani na shughuli tarehe 10 tutamalizia pale.
Nje ndani.
Kwa Mkapa, pale ndo machinjio. Pale kapigwa Mazembe, bingwa wa Afrika mwenye vikombe 7, 5 kabingwa, viwili shirikisho, finali 15.
Na magoli mengi. Sio kwamba kagoli kamoja, magoli mengi.
Si unanielewa? Monastir mtu wa bingwa mtetezi Berkane kafa pale.
Taja kafa pale.
Bamako kafa pale. Sasa unakufa timu kubwa sembusa ya Marumo. Yaani tumesema tuwazalau. Na wamekanyaga.
Wameati.
Wamekanyaga. Wameingia kwenye msitu, wamepotea. Kwa maana yake lazima tuwaonesha makaburi ya wenzake waliokufa. Ni lazima. Kaburi la Madunduka ili hapa. La TP Mazembe ili hapa. La Bamako ili hapa. La Monastiri ili hapa. La Azam.
Sasa kaburi la Madunduka limeingiaje na wakati waliwafunga?
Sisi tumechukua kombe mikononi mwao.
Asta Justa, Justa, tuambie.
Ngao ya jamii kwani tumechukulia.
Tumecheza mechi 5. Tumecheza hizi mechi 5.
5.
Ndio.
Ngao ya jamii ya kwanza tumepiga chuma kimoja.
Tumechukulia kwao.
Tukaja tena FA tukapiga pale nusu finali, tumevua ubingwa.
Wao.
Ikaja tena ngao ya jamii tumepiga pale chuma 2. Mo kakimbia medali, Baba kakimbia medali. Si umeelewa? Tumeenda pale ligi kuu kapata sare moja, wameshinda mechi moja.
Hoja.
Yaani katika mechi tumewachia tu.
Na sio kwamba walishinda mwalimu. Wewe nikwambie kitu. Sio kwamba walishinda. Tulikuwa katika kipindi cha mwezi mtukufu. Tukawaza sisi kama wana Yanga tufanye nini? Tunachotakiwa huu ni mwezi wa kutendeana matendo ya huruma.
Matendo ya huruma.
Na sisi tunataka sawabu. Kwa hiyo tulichokifanya tuwafariji mashabiki wa Simba AK Madunduka. Kwa hiyo
Kigelegele. Kigelegele.
sikiliza, tulia. Kwa hiyo tukaona kwamba tukitangaza kwamba waje Madunduka, waje pale Jangwani tuwape sadaka zetu.
Mimi nitaondoka sasa. Nitaondoka. Kwamba waliofunga kwa sababu kwa Ramadhani mkafanya.
Kwa tukaamua sisi, ndio nakupa maelezo.
Sasa Justa.
Kwa hiyo tungetangaza, ngoja nimalizie.
Ngoja vigelegele, hebu niambie.
Tungetangaza kwamba kila shabiki wa Simba aje pale Jangwani apate sadaka yetu, wangekuja wangapi? Kwamba kila mmoja mpe kiroba labda cha sukari, cha dagaa, cha mchele, wangekuja wangapi? Kuna wengine wangepunjika, wangekosa, wasingenufaika na sadaka yetu.
Furaha.
Kwa hiyo tukaamua tuwafurahishe wote, alioko Marekani, alioko barani USA, sijui where,
Kwa
Wakina Mzalamu hapo wakichanika sijui wapi Kimbiji, Mwanalumango.
wote wamefurahi. Kwa hiyo walivyofurahi wao, sisi tukapata baraka. Na leo tuko nusu finali. Umetaka tupo, hujataka tupo, utuangalie kwa jicho la huruma haisaidii, tupo.
Nilitaka tupo. Bado.
Utuangalie
Leo, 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 kivumbi na jasho leo, leo, leo ndio leo, leo, kivumbi na jasho.
kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Mimi bana we.
Kula chuma hicho. Unasemaje?
sisi hao.
Na mbwembwe.
Sasa unajua sasa hivi, Justa, unajua sasa hivi dada yangu mwandishi bora.
Na mbwembwe.
Sasa hivi ziko nusu finali, wakubwa wenzetu Mamelodi, Wydad, Esperance, umeelewa?
Yes.
Marumo, ASEC, Yanga. Ndio tunakaa meza moja, tunajadiliana na mpira wa Afrika tupeleke wapi?
Hawa watu wa robo finali hao sio size yetu.
Sasa hizi yenu. Sasa lakini mnajua kitita ambacho nyinyi mnachukua kufika nusu finali
Haijalishi.
Sisi hatutaki
Yaani
wamewazidi eh?
pesa.
wakiona hata hizi tulizo, unasikia mwalimu? Wakiona kama hizi tulizopewa nazo zinawasumbua
Wao
Wasaidie au tuwasaidie?
sumbua.
wamewazidi.
Tuwaongezee, wachukue.
Tuongezee. Sisi tunataka kikombe.
Hatutaki. Sasa tutaki hata 100.
Sisi tunataka 100.
Tunataka heshima.
Tunataka kikombe na heshima barani Afrika.
Basi.
Kama wameshindwa miaka 5, wametembea nyota yetu, tumewaachia, wameshindwa, wanaume wa nchi, mabingwa wa nchi mara 28, mabingwa ambao tunaongoza kuchukua vikombe, tumechukua nyota yetu, tunaipeleka taifa sehemu salama.
Ndio. Ndio.
Muhimili wa nchi katika nchi hii iko hii minne, dada Hamisa.
Ndio.
Bunge, mahakama, serikali na Young African.
Ndio. Ndio. Sisi hao.
Utake usitake.
Hiyo ndo mihimili ya nchi.
Sisi hao.
Mimili ya nchi iko minne tu.
Hiyo ni mihimili ya nchi.
Ndio. Tanzania, Tanzania.
Ya Tanzania.
Sisi hao.
I say, kwa kweli nimekaukiwa maneno. Yaani nimekaukiwa kusema ukweli, yani kabisa nimekaukiwa maneno.
Hapa ndo tumeanza. Yaani hapa ndo
Kipato huleta majivuno, watu wache tujienjoy.
tumeanza. Nusu finali ndo watama nchi. Yaani sisi tunasema sisi mashabiki wa Yanga, hata leo tukifa kila mmoja na kiti chake cha VIP B kule mbinguni.
Kabisa.
Kuna VIP A na VIP B.
Kama mimi hapa.
Kama huyu VIP B mbinguni anataka.
Mapema tu.
Hivi taa ile alizima nani?
Sisi hao.
Taa alizima nani?
Si madunduka.
Madunduka mambo yao, wivu.
Watuonea wivu.
So nyinyi sasa
Sasa jenga picha. Madunduka na Mama Foseli. Afu Yanga na vigelegele. Kwa nini sasa jenga picha.
Inaumaje?
Yanga wana mtu ana Dickson Job, afu madunduka kuna mtu ana wana watala.
Wana Israeli. Hata si bora watala Israeli mwendo.
Israel Mwenda.
Yaani hapo tunataka baraka.
Jenga picha.
Yanga ina Jesus mwenyewe.
Jenga picha. Yaani Yanga wana professor, engineer S Saidi.
Nabi.
Alafu mzee baba kule na Chifu Mangungu wa Msovela, ndio rais wao. Unaelewa? Una Garibu tajiri wa mpira nchi hii ambao kwake pesa, tumesema Garibu ana kiwanja cha ndege nyumbani kwake pale.
Ndio. Anatolea hapo. Hapo, hapa na unakutana hapo.
Yaani ndege apandi International Airport, pale nyumbani kwake kiwanja cha ndege inamfuata pale, anaondoka sehemu yoyote. Si unanielewa?
Sema baba, sema.
Garibu ana pesa leo akiamua sasa hivi akizipanga kuanzia hapa mpaka mbinguni.
Sema baba.
Alafu una mtu tajiri anauza viberiti. Unaona tofauti eh?
Alafu jamani mimi huwa najiulizaga mwalimu.
So unanielewa? Yanga wanakaa, sikia, ngoja kwanza
tunavitumia, lakini tunavitumia.
Nani?
Ni kweli si shilingi 100.
Sisi tulikuwa tuna
Kwani ana viberiti peke yake? Ah jamani, mbona vitu vipo vingi?
wewe sabuni wewe sabuni ya kuogea 550.
Yaani wewe kwa tujenge picha. Yaani wewe kwa hadhi yako, heshima yako, unatumia kiberiti cha shilingi 100 kwa jinsi ulivyokuwa mrembo.
Bilionea Afrika Mashariki.
Naona Afrika Mashariki kuna hadhi, sikia basi, kuna hadhi ya viberiti.
Afrika Mashariki hakuna naye.
Kuna viberiti vya shilingi 1000 afu kuna 100.
Sema baba, sema.
Hadhi yako wewe jinsi jinsi ulivyo, hauwezi kutumia kiberiti cha shilingi 100. Au leo ukaenda kununua ati sabuni ya shilingi 200 wakati kuna sabuni ambayo za shilingi 5000. Au leo hauwezi kwenda kununua kinywaji cha shilingi 500 wakati kuna kinywaji cha shilingi 5000. Hizo ndo hadhi yako. Yaani kwa mfano kama sisi, jenga picha hii jezi ya haya bilioni 1.5 miezi 6, hii inauzwa shilingi 40,000.
Haya. Miezi 6.
Alafu kavaa jezi ya shilingi 15,000 ya madunduka.
Sasa na hapo
Unaona hiyo hadhi? Sisi hadhi yetu kwa sasa barani Afrika ni wakubwa kuliko timu yoyote. Yaani sisi tunaamua katika mpira wa nchi hii. Kwa mfano mwaka huu, mwakani tunaweza tukaamua madunduka waende au wasiende. Sisi ni mabingwa wa nchi.
sisi ndio huwa tunapanga.
Senda kwa mabingwa FA, si mabingwa ngao ya jamii. Sisi ndio tutaamua. Kwa taambia CAF tuende mwaka huu, tunataka tuende na nani?
Au tupige huku na huku.
Au tupige na kama kosi kifano.
Kama tunapiga huku na huku.
Kabingwa tuchukue sisi na shirikisho tuchukue sisi.
Na kweli.
Ikija shirikisho Yanga, kienda sijui CAF Yanga. Na uzuri mimi huwa nasemaje kwenye kukompea timu gani ipo vizuri kiuchumi, tunaangalia hata jamani kwenye usajili kaka.
Watasajili.
Hivi lakini hivi mliuona mpira ambao Simba walicheza lakini?
Lini?
Mliuona?
Na
Wapi? Na nani maana?
Mliuona? Yaani kutolewa kwa penalty si jambo dogo.
sasa
Zile baraka zetu,
Nyumbani kwao si
sikiza.
baraka zetu.
jambo dogo.
Sasa umesikia sasa ndio hii ambayo nilisema, narudia tena kuna TV yenu kubwa. Nilisema mashindano ya kabingwa msimu huu ni madhaifu kuliko mashindano yote. Jenga picha. Tena nikasema kundi la Simba ndo kundi dhaifu kuliko kundi lote. Nijenga mjadala wa kisayansi tu. Tulisema Simba katika kundi lake alikuwa na pointi 9. Tumesema tufanye research katika makundi yote yale.
Timu gani ambayo imeenda robo finali na pointi 9? Nikatolea mfano case study ni kati kundi National Ahly, wako Mamelodi, si ndio? Wakubwa hao, wako Al Hilal Sudan, Al Hilal Sudan na pointi 10.
Ila
Al Hilal na National Ahly na pointi 10, si ndio? Kama Al Hilal ambaye amemtoa Yanga mwenye pointi 10 angekuwa kwenye kundi la Madunduka, Madunduka asingeenda robo finali. Umeona ukubwa? Na tukasema hii ujue ni dhaifu. Timu zao zote Madunduka out, Vipers out, Oroya out, Raja out.
out. Out Raja. Wote.
Wangekuwa kuna kundi bora tungepata hata mo. Hiyo ndio tafsiri yake. Na lingine tukasema hem, tujenge picha, tuangalie mpira barani Afrika. Morocco kwa sasa msimu uliopita Wydad walitoa wachezaji wawili ambao tegemeo. Jambo lingine wakamuondoa kocha. Yule kocha ndio kocha mkuu wa Morocco ambaye apeleka Morocco nusu finali. Wydad kwa uwezo wao kwa sasa hauwezi kulinganisha timu zozote kama Yanga. Wydad wameporomoka na kuhakikishia Wydad anaenda kucheza na Mamelodi hatapigwa nje ndani. Yaani atakandwa pale Mamelodi wa 5, atakandwa 5, ataenda kusina apigwa 5. Kwa sababu tunafanya research, wana kikosi kibovu. Sasa wale Wydad ni wabovu na Madunduka ni wabovu. Wamekutana pipa na mfuniko. Ndio maana wamekandwa 5
Kaka pipa endelea.
na mfuniko. Wamekandwa 5 kwa sababu 4 na ile moja si 5.
Ndio.
Yaani wamekandwa 5 wametolewa. Ndio maana tukasema timu mbovu ziko wapi? Ziko mashindano ya kabingwa. Nikasema Wydad tuchukue case study. Wydad wako nafasi ya pili. FC Rabat wako nafasi ya kwanza. FC Rabat wako megani? Hii uwe bora ni lazima udominate nyumbani na mashindano makubwa. Hao Raja mbona na wewe wazuri ambao mpiga Simba kibajaji wako nafasi ya 5, sio nafasi ya 4, washapromoka. Wangekuwa wazuri wangedominate nyumbani na mashindano makubwa. Ndio maana tukaweka case study kuwa mashindano ya kabingwa msimu huu ni mashindano madhaifu, na timu ambazo katika mashindano makubwa ya CAF ya shirikisho ni timu ziko strong. Nikatolea mfano Yanga anaongoza ligi kuu kimataifa, anafanya vizuri. Nikazungumza ASEC wanafanya vizuri, wanaongoza ligi ya kwao, wapo kasema Monastiri ligi ya kwao wanaongoza, wapo, si umeelewa? USM Alger wanakaribia kuwa mabingwa. Hizo zote ziko katika kombe la shirikisho.
Lakini
Kwa msimu ujao sasa kombe la shirikisho zile zinaenda klabu bingwa, ndio ubora wake huo.
Nahamia kule juu. Alafu na klabu bingwa ndio itakuwa na hadhi sasa, na neno lenyewe
Basi
kwa msimu ujao.
klabu bingwa
kwa msimu ujao, kwa sababu mabingwa ambao unaona ambao wamechafukwa wapo huko, si unanielewa?
Kwa msimu ujao.
Kwa sisi.
Hivi unajua michuano kama hii unaenda na strategic. Yaani kocha anavyoingia, anaingia na mipango yake ambayo anataka aifanikishe kwenye hiyo michuano. Sasa kama kocha akaingia na mipango na mbinu zake yeye nzuri, haijalishi uko nafasi ya kwanza, uko nafasi ya pili au nafasi ya tatu, akikupiga ni out.
Yani Justa ni kweli, yani kitu kimoja. Yani hata kama una strategic, si ndio, una mikakati, lazima una quality. Yani quality na strategy ziko sehemu moja. Si kwa yani tujenga.
Sasa si ndo umetolewa klabu bingwa ukapeleka ukaenda shirikisho kwa ile quality ambayo ipo huko klabu bingwa. Kocha akaitumia ile quality alionayo, akaingiza mipango yake na mbinu zake, akakutoa akakuweka shirikisho.
Yani hivi, yani kitu kimoja. Tunazungumza quality na strategy. Quality maana yake lazima una ubora. Unaweza ukawa na ubora watu wakaondoa njiani, si ndivyo? Unaweza ukawa na mikakati kama una kitu kibora ukaondolewa tena njiani. Tumesema hivi Madunduka hii ndani ya miaka 5, si ndivyo? Kinachoamua ambao quality. Yaani mimi nawashauri kila siku kuwa hao hawana quality. Ndio maana hata Mo mwenyewe amezungumza, amesema msimu huu atasajili mwenyewe kwa sababu anafahamu kwenye mashindano haya ukishafika robo finali tena uangalie sasa, uangalie quality. Yani quality inaweza kaamua mashindano, quality inaweza kaamua kwenda mbele. Sasa sisi tunataka hapa sisi tukae ni kama tunashauriana kama familia. Pamoja tumesema hataki majirani, lakini wale sio upande wa pili, lakini ushauri wetu utawasaidia kuwa wenzetu. Yanga jinsi inavyohangaika sasa hivi kwenda duniani, barani Afrika kutafuta wachezaji wakubwa. Nao watafuta wachezaji wakubwa, hao wakina Dediani, kina Sawadogo, sio wakina Okra, wakina Okwa, wakina Watala, sio wakina Bariki. Hivi vichezaji vidogo vidogo hata peleka huko wanapotaka.
sio hadhi.
Ndio maana miaka 5 yote robo finali. Ndio maana tukasema hii robo finali ndio kama kombe lao. Sisi kama nchi tukasema kuanzia sasa hivi tunachomoa kuanzia hapa tunaenda mbele. Ndio maana Jose mjenga picha kidogo, Mungu anaweza kubariki na mtoto.
Enda mbele.
Huyu ni mama. Jenga picha, mwanako ana darasa la 4, anafeli mara ya kwanza, anafeli mara ya pili, mara ya tatu, mara ya 4, mara ya 5. Darasa la 4 afema hata.
Madam.
Alafu unatoka hapo nenda kumpa zawadi. Sisi wenye akili timamu tutasema huyu mama amnazo.
Na huyu mtoto amnazo.
Kabisa.
Ndio madunduka. Yaani miaka mitano ya robo finali, wanafei, wanaenda international airport, unapiga ngoma, unapokea.
Walichokifanya wanaenda kupongeza, kupokea. Wow.
Sisi tunasema hawa wastahili kuishi na sisi jamii, labda tuwakamate, tuwapeke milembe, kwa sababu kwa akili ya kawaida haikubaliki.
Hey. Mwalimu, imetosha. Hebu waambie neno wana Simba. Wape neno tumalize.
Wana Simba, wana Simblisi, madunduka, vumilieni. Mimi ushauri wangu ni kwamba kipato leta majivuno, msitugasi, msitunyanyase, na hata ukiniona nimevaa jezi yangu.
Nataka tuzomeni.
Mbona kwani kila tunazunguka tu hatuzomewi, hatuitwi yale majina yenu mliokuwa mnatuita.
Mbona tuzomei? Majina yetu kwa nini?
Kuna tu nyimbo twenu tuzuri nzuri mlikuwa mnaimba. Tunaimba liboli la gafu. Hata hatulingi. Kwanza unalinga kwa raha gani ulio nayo? Unalinga, ulinge uko nusu finali wewe.
Yaani kwa kwanza wewe
Tuambieje? Sasa hivi sisi tunavuta harufu ya nusu finali.
ya nusu finali.
Ukitaka kujua harufu ya nusu finali inanukiaje, tuulize wana Yanga.
Tuulize sisi Yanga.
Ndio mnajua.
Sisi hao.
Basi sawa.
Sio kwamba nimewasimanga.
Hao ni wana Yanga bwana. Hao ni wana Yanga.
Raha.
Unasema?
Sio kwamba nimewasimanga.
Sasa
Toka Mwasimanga.
Raha tu.
Basi sawa. Hapa wamekuja na mambo mengi sana. Wamezungumza vingi sana, vingi sana kuhusiana na mchezo waliocheza dhidi ya Vipers, lakini vile vile Marumo Gallants ambao wanaenda kukutana nao kwenye nusu finali, ambao hiyo hewa ambao wanaivuta sisi wengine hatuifahamu kabisa. Wao wana dunia yao ya tofauti ambao wanaishi wanayanga tofauti na sisi wengine bwana. Hii ni siku yenu, hii ni siku yenu, na hongereni sana kwa hilo. Hii ni Sports Gear. Mimi napatikana Instagram I am Justa Julius, lakini pia Kigelegele tunakupataje kwenye mitandao huko?
Mitandao ya kijamii Instagram ni kigelegele_Yanga.
Kigelegele.
Kigelegele, usiandike kigeregere.
Ona Kigelegele.
Kigelegele underscore Yanga.
Mwalimu?
Mwalimu underscore Yanga.
Mwalimu underscore Yanga.
Yaani Yanga ndo baba yetu.
Ndugu zetu, mimi si waziri mkuu.
Ndio baba.
Nimemiss matusi.
Baba hatutukanwi.
Naomba DM mje mnitukane.
Na kama mwana Simba atanenepa ndani ya miaka hii kuanzia sasa mpaka 2047 afanyie uchunguzi.
Mtakuwa mjafanya kazi yenu vizuri.
Wewe unanenepaje?
Nafasi ya sita kombe la Mapinduzi.
Kaka.
Nafasi ya pili Ngao Jamii. Nafasi ya pili Ligi Kuu Tanzania Bara. Nafasi ya nne FA Azam Federation.
Unanenepaje?
Ndugu yangu unanepaje?
Ya kidogo.
Ndugu yangu, ndugu zangu. Tumalize na nyimbo ile. Tumalize na nyimbo.
Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho leo. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho.